THUG life, thug life, navyodhalilika niponye. THUG life, thug life, e Mungu Baba nione. THUG life, thug life, navyodhalilika niponye.
Maumivu nayaona, si vizuri kuyasema, mengi majaribu naumia, ushuani kwangu balaa, mtaani siyo shida, mengi maswahibu, nyingi tabia, moyo macho tazame usoni, penzi moto maisha si.
Mimi uko mambo yao ovyo wewe. Hebu niache. Oh, mimi usinichukue mimi wa kishua. Umeona haya maisha yenyewe Uswahilini mimi ndo nayapenda. Ndio maana sina kwa moko ndo kawa zangu kwa mamangu. Mamangu babangu wote wana hela. Wewe nini wewe? Oh, sikia ndakuzingua sasa hivi. Toka zako, chukua kila kitu chako hapa.
Hivi Ibra, unanipenda kweli?
Yeah.
Kabisa?
Kabisa.
Hivi Ibra, utanipeleka kweli kwenu?
Yeah. Nenda nyumbani. Nakupeleka tu.
Tafurahi siku moja nienda kuwaona wazazi wako, ndugu zako.
Sawa, kwenda nyumbani haina shida. Maana hata nyumbani yenyewe kila siku ananisumbua, lini atamwona mkwe wao, na isitoshe unajua wazee washazeeka, watapata kama mjukuu kidogo acheze cheze nyumbani.
Furahi sana.
Haya ustaza nini nani. Ngoja tu mambo akikaa sawa, sawa nakupeleka nyumbani. Saa yote muda wote, ila wewe jiandae tu.
Kweli baby,
Basi
nakupenda sana.
jianzidi mimi.
Kweli.
Je, yani katika furaha yangu ya maisha sasa hivi niko nayo. Yaani napokuwa na wewe karibu, maana wewe ndo faraja yangu ya moyo wangu, unanipa furaha, unanifanya ninapokuwa karibu na wewe najiona kama dunia yote nimekamata mkononi. Amini yani. Siku moja tu tutakuja kuwa wife material ndani, tutakaa ndani, tukiwa na ndoa, fresh, na mambo yote yataenda sawa sawa sana.
Nitafurahi sana.
Haina shida.
Kweli.
Yeah.
Nakupenda mpenzi wangu.
Haina shida.
Niaje bro? Una vinywaji vya baridi hapo?
Vipo, sijui nataka viaje.
Kigeni chochote tu cha 500. Fresh basi. Hapo. Poa, vipi mwanangu?
Ah, niambie ndugu yangu James.
Fresh kama kaa.
Kama kaa.
Ulikuwa unatoka nini?
Ah, mwanangu. Vipi kwanza ndugu yangu? Mbona umekuja na moja? Shemeji aje nini?
Amezingua mwanangu.
Au sio?
Sema mimi nimekuletea wewe mwanangu, si unajua?
Sema shukrani mwanangu. Sasa mimi nilikuwa natoka kidogo. Madam umekuja haina shida.
Poa basi, mimi ngoja nipoe basi ndani.
Haina shida.
Ah, poa.
Hello Fola. Njoo basi chapo. Ametoka. Changamka basi, sasa unajua mwenyewe kikuta hapa inakuwa so. Changamka chapo basi. Ah ah. Masuala hujiandaa nini? Wewe njoo hivyo utakuja kuoga huku. Aise. Ndugu yangu sasa mpaka uoge sasa atakuwa mwenyewe kasharudi afu sijui anaelekea wapi. Maki mimi kanambia anatoka. Wewe atakupa, yaani wewe njoo hivyo hivyo. Usitaki kuniambia toka asubuhi wewe hujaoga bwana. Wewe pitiza moja kwa moja, wewe pitiza moja kwa moja tu yani. Haina haja hata kupitilia nyumbani. Njoo basi bwana. Haya.
Moyo macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kikulacho kiko maungoni, wase macho wala sioni. Penzi moto maisha sioni, kikulacho kiko maungoni, wase macho wala sioni. Oh, natamani, natamani nirudi utoto,
Baba James, na zawadi nzuri nimemwandalia mwanao, na yeye mwenyewe pia nishamtaarifu kuhusu hiyo zawadi.
Sawa, mimi nasafiri. Utanielezea hata nikirudi. Sawa. Halo.
ushuani kwangu balaa, mtaani siyo shida, mingi maswahibu nyingi tabia.
Eh.
Oa. Ah, mwanangu hapo mimi bwana nishatoka hapa, nimeamua kurudi nyumbani mara moja. Lakini naenda kupiga ngoma ile ngoma naenda kupiga tu mwanangu. Nishaongea na producer pale.
Anaambia hata anarekodia fresh. Eh, na mtiti tena, na mtiti anayo makosa mwanangu. Yaani na mtiti ana makosa. Ah, kuna biti moja alinipigia ile ngoma yangu niliyoitoa ile mpaka kaiti ile. Ah, yule mwanangu aje kuniangushaga mwanangu.
Karibu mwanangu.
Uso umekosa nuru, najiona siko huru, naishi kama kunguru, dunia imenielemea. Mola nione japo kidogo.
Yaani sijui nilikosea wapi au nilibugi wapi kuwa na mwanamke design kama wewe. Hivi jitazame wewe jinsi ulivyo, afu nitazame mimi jinsi nilivyo, tunaendana?
Ulivyonifuata ukufikiria.
Hivi kati ya mimi au wewe au wewe au mimi, ni nani aliyemtongoza mwenzio?
Koma wewe. Wanitongoza mwenyewe afu sasa hivi unasemaje? Unasemaje wewe? Kaka jishikilie na ujiangalie. Puh, niteme mate mara 10. Yaani mimi kuja kuonana tena na wewe au kurudiana tena na wewe, nipofuke macho.
Natamani, natamani.
Labda nikukumbushe kitu. Kama unakumbuka mara mwisho tulivyokutana mimi na wewe, baada ya kumaliza lile tendo, nilishiriki kwenda kuchukua jiwe kuweza kusugua sehemu zangu za siri zisiweze kuharibika kutokana na wewe jinsi ulivyo. Mwanamke unanuka, magonjwa yote unayo, UTI, kaswende, kisonono. Eh? Yaani sijui nilibugi wapi mimi kutembea na mwanamke mmoja. Na bila shaka ulitangaza umo, ulitangaza katika jamii yote, ulitangaza ulimwengu mzima, ulitangaza katika hii dunia kwamba nimepata bahati ya kutembea na James. Ila kwa taarifa yako mama, fanya kama ulipotea njia, fanya kama ulisahau kwamba hapo ulipoingia huu mlango sio. Sio, unanielewa?
Hivi hayo maneno unaongea unajifikiria kweli au unajielewa? Nahisi wewe sio mzima wa akili, ni mbovu wa akili, hauna lolote. Kipindi ulinifuata ulinitongoza, ulijinadi sana. Sasa hivi yamekufikia wapi?
Sasa kwa taarifa yako ambayo ulikuwa uifahamu, mimi huyo, mimi nikija kuwa na wewe tena, labda nirudi jando mara ya pili, lakini siwezi kuwa na kitoka mkojo kama mshenzi mkubwa.
Nyie vipi? Mbona mnanishangaza? Kwani mnafahamiana?
Moyo macho tazame usoni, penzi moto maisha sioni, kikulacho kiko maungoni, wase macho wala sioni. Oh, natamani, natamani nirudi utoto, ila haiwezekani kwangu changamoto. Sad life, sad life, e Mungu Baba nione. Sad life, sad life, navyodhalilika niponye.